Naam, bismillahir rahmanir rahim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ma aba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ta'aman qattu in ishtahahu akalahu wa in karihahu tarakahu. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Naam, mahbaba Rasulillah. Hii ni hadithi yetu ya 13 na tafsiri ya hadithi hii ni kama ifuatavyo. Inasema an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Hurairah Allah amradhi, qala, amesema Abi Hurairah, ma aaba an-nabii sallallahu alayhi wasallam ta'aman qat, hakuwahi Mtume sallallahu alayhi wasallam kukikosoa chakula. Hakuwahi bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kukitia dosari chakula. Inishtahahu akalahu, akikitamani ama akikiridhia ama akikipenda chakula kile huwa alikuwa anakula. Wa in karihahu tarakahu, na akiwa amekichukia hakukipenda kile chakula anakiacha. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Bukhari na Muslim. Na mahbaba Rasulillah, hii ni dini ya nidhamu na dini hii haikuacha chochote kile. Hii hadithi yatufunza tuwe na tabia nzuri hasa katika masuala ya chakula, na hii huwa inatokea sana sisi ama wanaume huwa mara nyingi wakikuta chakula huwa wanakikosoa na kibeza chakula. Sasa haya si mafundisho sahihi ya dini ya Uislamu na mafundisho yaliokuwa sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuzingatie mafunzo haya ili tuweze kupata radhi zake Allah tabaraka wa taala. Ahsantum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.